Zije au zisije, maisha bora au ya shida, yote yananikumbusha yale fikiri Bwana, masumbuko ya dunia yatesayo moyo wangu, yote yananikumbusha unanifikiri Bwana, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri Bwana wangu, Baba yangu, waniwaza sana Yesu wangu, nahitaji kitu gani Bwana? Wewe wanitosha. Yale yale nane nane si we Baba yangu wanitosha. Ni nini nataka tena Bwana wangu? We Bwana, kuwa na wewe nimepata vyote Baba e. Nahitaji kitu gani? Neema yako Bwana, Bwana wewe wanitosha.
Kwenye kila siku ambayo Mungu ametupa katikati ya maisha kwetu, kuna wajibu ambao tunaotakiwa kufanya ili tuweze kupata matokeo ya kile ambacho Mungu amekiweka katikati ya maisha ya kwetu ya kila siku. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu ambaye Mungu amekupa kuamka tena asubuhi ya leo ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo, hii ni siku nyingine tena aliyoifanya Bwana. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa kuweza kukaa mbele zake kwa ajili ya kuweza kupokea katika siku hii ya leo ambayo Bwana ametupa kila mmoja wetu kuweza kusikia sauti yake na kuweza kupokea kile ambacho yeye amekusudia tuweze kupokea. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, leo ni siku ya sita ambayo aliyoifanya Bwana, ambayo ni siku ambayo Mungu ametupa katika siku zile 21 ambazo ni za kukaa katikati ya maombi. Nasi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake na kwa ajili ya uweza wake ambao unaotimilika katikati ya maisha ya kwetu. Na nakukaribisha sana kwa moyo wa unyenyekevu kuweza kukaa katika nafasi ya kwako Mungu aliyokupa kukaa nayo ili kuweza kuitumia na ili isiweze kuwa ni nafasi ambayo inaweza kuwa ya majuto kwako, bali nafasi ya kujivunia wewe kuwa kwenye kile ambacho Mungu ametaka tuweze kuwa nacho kwa ajili ya siku ya leo. Nami nakukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa. Ni maombi maalum kwa ajili ya kuombea uzao wetu wa kiume ambao Bwana ametupa, lakini tunapozungumza uzao na hasa uzao wa kiume, na nikiwa na hoja nyingi ambazo nilizo nazo ambazo Mungu amenipa kuweza kuifanya siku hii iwe maalum kwa ajili yako wewe unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, ili kuweza kujua na kuweza kupokea kile ambacho Mungu ametaka tuweze kupokea. Ni sehemu ya 5, lakini siku ya 6 katika maombi yetu. Kumbuka tuna agenda kuu tulio nayo tunayozungumza juu ya agano la kurithi, juu ya agano la kurithi. Tunazungumza juu ya agano la kurithi, lakini pia kujua namna ambavyo tunaweza tukasimama katikati ya hilo agano ili kuweza kuzalisha kitu kingine ambacho Mungu amekusudia kiweze kuzaliwa katikati ya hayo maombi. Nami nakukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa ili kuweza kupokea ibada hii, lakini kukukumbusha wajibu tulio nao wa kuomba pale ambapo mauti inapokuwa imetokea au mauti inapotafutwa ili kuweza kutokea kile ambacho Mungu anachotaka kiweze kutokea au kuzuia kile ambacho adui anachotaka kiweze kuzuia. Kile kitabu cha Waibrania sura ya 9 ule mstari wa 16 na 17, maandiko yanasema, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyeifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kuna vitu vingi sana vinazaliwa kwenye kila mauti inapotokea, na niliendelea kukukumbusha, lakini pia namna ambavyo adui anasimamisha msimamizi atakayehakikisha kwamba anavuruga ule urithi ambao uliotakiwa kuwa nao. Na ndio maana jana tulikuwa na ibada maalum ya kuomba Mungu aweze kuturehemu mahali ambako tumepita. Inawezekana maisha yamekuwa ni yanatafsiri adhabu katikati ya maisha kwetu inayotembea siku baada ya siku, lakini ashukuriwe Mungu ambaye anaachilia maarifa haya ili mimi na wewe tuweze kupokea kile ambacho yeye Mungu amekusudia tuweze kupokea. Na ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, heshima na mamlaka na enzi na utukufu vina wewe. Sante kwa ajili ya kila mmoja uliyempa nafasi tena ya kuamka asubuhi ya leo. E Bwana, tunajiachilia mikononi mwako na tunaomba neema yako isitupite katika siku ya leo. Umjalie kila mmoja kwa nafasi aliyo nayo kuweza kusimama kwa ajili ya kuomba katika siku hii ya leo, na kila mmoja weka mzigo ndani yake, e Bwana, ili wakati mavuno yajapo, naye ukamkumbuke katika mbegu hii aliyoipanda katika siku hii ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu tujalie hekima, ufahamu na maarifa yatakayotusaidia ili e Bwana tusiwe ni watu wenye kujuta, bali ni watu wenye kushangilia utukufu wako na kile ambacho Bwana utakuwa umekitenda katikati ya maisha kwetu. Na kukaribisha Roho Mtakatifu, tufundishe tena, nitumie kama utakavyo katika chukua kama chombo chako kikali cha kupuria, e Bwana, ili kila mmoja akapate kupokea ile mbegu ambayo isiyogoshiwa ya neno lako itokayo katika mbele zako, e Bwana, kwa ajili ya utukufu wako Kristo Mungu. Nimeomba, ninaamini katika Yesu Kristo na kwa damu yake utakwenda kutufundisha yale yatupasayo kuyapokea. Yesu Kristo, nimeomba, ninakushukuru. Amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, Mungu ametupa tena katika siku hii ya leo. Fungua nami kitabu kile cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari ule wa 15 hata ule mstari wa 22. Kutoka ile sura ya kwanza mstari wa 15 hata ule wa 22. Nitasoma mstari kadhaa alafu then nitazungumza ili kuweza kupata prayer point za siku ya leo, kuweza kusukuma maombi na kuweza kupokea kile ambacho Mungu amekusudia kiendelee kupandwa katikati ya siku ya leo. Kitabu kile cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 15 hata ule wa 10, ule wa 22. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Ebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona kuwaona wakati wa kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, ikiwa ni mtoto mwanamke basi na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili, kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ili kuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wakawasimamishia nyumba, wakawasimamishia nyumba, akawasimamishia nyumba. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamuhifadhi hai, mtamuhifadhi hai. Kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 9 mstari ule wa 17 hata ule wa 21. Yeremia 9:17 21, maandiko yanasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini nyinyi mkawaite wanawake waombolezao, ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi, ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikika toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Maana sauti ya maombolezo imesikikwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, jinsi tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia watoto walio nje na vijana katika njia kuu, na vijana katika njia kuu. Naomba usome nami kwa kumalizia katika siku hii ya leo kitabu cha Hosea sura ya 9 ule mstari wa 13. Hosea sura ya 9 mstari wa 13. Biblia inasema hivi, Efraim amepandwa mahali pazuri, kama nilivyoona Tiro, lakini Efraim atamtolea muuaji watoto wake. Efraim atamtolea muuaji watoto wake. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale, hapa nachoweza kuzungumza na wewe ni nini? Ni namna ya kutengua tamko la kimiungu juu ya agano la urithi walio nao uzao, hasa uzao wa kiume. Kwa nini nasema uzao na hasa uzao wa kiume? Sitamani sana kuona ya kwamba wewe ambaye Mungu amekupa wajibu wa kusimama katika maombi haya siku ya leo, kufikiri kwa namna ya kwamba tunaombea tu wanaume peke yake, lakini hatuombei pia wanawake, kwa sababu kuna namna ambavyo tunawahitaji hawa wanawake, lakini tusipowapata kuna namna ambavyo hatutapata matokeo ya kile ambacho tunachotamani kitokee kwa hasa hawa wanaume. Utaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Najaribu kuangalia kile ambacho Yeremia anazungumza na kile ambacho ninachojaribu kuangalia katika siku hii maalum ya siku ya leo, ambayo Mungu ametupa. Nikiangalia ile Yeremia 9 mstari wa 20 anasema, lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, masikio yenu yapokee neno la kwa kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza na kila mmoja jirani yake kulia. Angalia mstari wa 21, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto waliye nje na vijana katika njia kuu. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo ningetamani kuweza kuzungumza na wewe katika siku hii ya leo, na jambo muhimu ambalo natakiwa kujua ya kwamba tuna wajibu leo hii wa kutengua tamko la kimiungu juu ya agano la urithi walio nao watoto wetu, na hasa watoto au uzao wa kiume. Uzao wa kiume. Tamko hili hutokea, ni lazima ujue kwamba tamko hili lipo au hutokea wakati ambapo nchi au familia ni wakati wa kuvushwa. Naomba uelewe kitu ninachotaka kuzungumza. Ni majira ya kuelekewa kuvushwa kwa familia fulani, ni majira ya kupokea kitu fulani kutoka kwenye huu uzao uliopokea, unaokutana au kupokea tamko lenye kubeba mauti, ambalo asili yake ni tamko la kimiungu ambalo limelenga kuharibu kile ambacho ni urithi wa kiagano ambao Mungu ameachilia katikati ya huo uzao. Lakini nataka nizungumze jambo la pili kuweza kuelewa. Maana yake ni kwamba tamko hili hudili na uzao wa kiume kwa sababu wamebeba urithi wa kiagano kwenye eneo la usimamizi, kwenye eneo la usimamizi, kwenye eneo la uongozi. Mwanaume yeyote yule duniani ni msimamizi. Mwanaume yeyote yule duniani ni mbegu. Mwanaume yeyote yule duniani ni kiongozi. Kwa namna ambavyo Mungu alivyomuumba, iwe ni mtoto mdogo kiasi gani, iwe ni mtu wa kati, iwe ni mtu mzima, lakini ni mwanaume huyu amepewa usimamizi ndani yake au uongozi, au sifa yake ni kuwa ni mbegu. Na unapojua ya kuwa kwenye kile ninachozungumza ya kwamba uzao huu wa kiume ukipigwa, uzao huu wa kiume ukipigwa, maana yake ni kwamba hakuna uongozi, hakuna mbegu na hakuna chochote kinachoweza kuwa kinaongozeka. Maana yake ni kwamba kuna mahali ni lazima tutakosa direction. Maana yake mwanaume akipigwa, hatari yake kwenye taifa hakuna uongozi, hakuna uelekeo. Hatari yake kwenye familia hakuna uelekeo. Hatari yake kwenye eneo hakuna uelekeo wa mahali ambapo tulipotakiwa kufika. Nadhani umeshanielewa pointi ya kwanza juu ya kwa nini tamko hili tunalolitengua tukiwa na sababu kuu. Ya kwanza nikasema kwa sababu ni tamko linalovizia wakati ambapo familia inapotakiwa kuvushwa, familia inapotakiwa kuvushwa, nchi inapotakiwa kuvushwa. Nataka niwezungumze na mtu, lakini pia ni wakati ambapo huwa linalenga mahususi tamko hili na uzao wa kiume. Kumbuka ya kuwa uzao unaweza kubeba urithi wa kiagano kuvushwa, lakini tunapozungumza hapa nimejaribu kuweka in general kwamba ili tusiwatenge uzao wa kike pia, lakini ninachojaribu kuzungumza na wewe, kwa nini kwa umuhimu wake. Pointi ya pili nikasema ni kwa sababu tamko hili pia hudili na uzao wa kiume hasa kwa sababu uzao wa kiume ni mbegu. Uzao wa kiume huu umebeba usimamizi au uongozi. Kwa maana yake ni kwamba ukipigwa, uongozi umepigwa, usimamizi umepigwa, mbegu imepigwa. Na wakati huo kama mbegu ikipigwa, Hatuna uhakika wa kupokea kitu katika wakati ambapo mbegu ilitakiwa kuota ili tuweze kuvuna kitu fulani. Kuna vitu hatuwezi kuviona baada ya muda kadhaa kuja unaokuja hapo mbele. Kama uzao wa kiume utapigwa, kuna vitu vitakuwa ni rahisi sana kuwekwa kwenye nchi, kuwekwa kwenye familia, kuwekwa mahali mahali. Nisikilize binti ambayo unayenisikiliza, kijana unayenisikiliza, uwe ni wa mwanamke, uwe ni binti mdogo, lakini Mungu amekupa nafasi ya kuomba. Omba na lia sana kwa ajili ya uzao wa kiume. Nataka nizungumze na wewe ya kwamba unaweza ukachukulia kirahisi sana, ukasema kwetu hatuna watoto wa kiume, lakini kuna umuhimu mkubwa wa kuomba kwenye ngazi ya kitaifa, kuomba kwenye ngazi ya kifamilia, kwa sababu Mungu atawapa huo uzao. Lakini maombi haya kama hayakuwepo kama akiba, ni rahisi sana wakakutana na hilo tamko la kimiungu lililotamkwa na msimamizi wa kimiungu, ambalo ndani yake limelenga kuwateketeza ili wasiweze kuachilia ule urithi ambao Mungu ameweka ndani yao. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza wakati ambapo Yusufu amekufa, ndio wakati ambapo vita ya agano ilianza na urithi uliokuwa ndani ya agano la wana wa Israeli. Yule mfalme Farao anainuka. Usimwone tu Farao, lakini ona miungu iliyosimama na Farao ya Kimisri ambayo ilisimama kutamka, kwa kuwa yule alitamka na miungu ilitamka. Nisikilize mtoto wa Mungu, nachotaka kunisikiliza mimi nikitamka na Mungu aliye hai huwa anatamka, na ndicho ambacho kinasainishwa, na ndo maana kuzimu inatakiwa kutii, kwa sababu yule aliyetamka ndiye aliye balozi au ndiye aliyeagizwa na Mungu aliye hai kutamka, na ndio maana inatuia kurahisi wewe kuweza kutamka na vikawa. Ndio maana tunasema kila mmoja wetu aombe. Anapoomba kwenye nafasi ya kifalme Mungu aliyompa, falme za giza zote zinaelewa ya kwamba ni Mungu katamka. Sasa anachotaka uelewe ni nini? Hili alikuwa ni tamko la kawaida, lilikuwa limelenga majira ambayo yanayokuja ya wana wa Israeli kuvushwa. Yapi? Wana wa Israeli kuvushwa kupitia mtumishi wa Mungu aitwaye Musa, ambaye alikuwa anakuja kuzaliwa. Sasa usiniulize kwa nini kila majira ambayo yalionekana ya kwamba kuna mwanaume amezaliwa ndio majira ambayo yaliwekwa tamko la mauaji au la mauti, lililobeba mauti, ni kwa sababu ya kile walichokibeba cha urithi kuja mahali ambapo alitakiwa kuja. Unapoona kijana wako wa kiume kapigwa, sio kwamba amepigwa yeye peke yake, bali na urithi aliyobebeshwa au uliotakiwa kupita kwake umekwama mahali fulani. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja nikasema kuna wazazi wengi ambao hawakuwahi kufikiri, lakini naomba niulize swali ya kwamba ni mzazi yupi ambaye atakayetaka kulala, yani kwa maana siku atakayoitwa apende kuona ya kwamba uzao wake unabaki ukitaabika duniani. Nikauliza swali hilo mahali fulani, kwa naongea jana na rafiki yangu mmoja, akaniambia hapana. Alikuwa akinitolea ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekifanya kupitia maombi tu, ya kupitia nguvu ya maombi juu ya kile alichokifanya kwenye uzao wake. Nikamwambia, akasema hapana. Kila mmoja mzazi anapenda kuona ya kwamba anaacha uzao wake ukiwa salama, ukiwa unamcha Bwana. Kila mtu atafurahi hivyo, kwa sababu na huyo mzazi naye atapata maziko kwa lugha nyingine. Sasa kuna kitu ambacho nikauliza, kwa nini wazazi wengi wanakata tamaa mpaka wakati wanafariki bado wamekata tamaa na kuzungumza maneno magumu juu ya vizazi vyao? Ni kwa sababu kuna namna adui amewatumia bila wao kujua. Na mimi nikatoa ushuhuda mmoja ambao niliufikiria kwa maana ya upande wa kwangu, ambao mama yangu kabla ya siku kadhaa kufariki aliniita. Nakumbuka nilikuwa ninasoma chuoni, akaniita akaniambia kitu hichi kimoja cha ajabu sana, na mimi sikuwa ninaelewa. Mimi na mdogo wangu wote tunatumika kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sasa aliniita akaniambia ya kwamba Moja ya agano langu nililoweka na Mungu, jana nilikufundisha kwamba Eunike na Loisi waliweka agano ambalo lilikuwa ni agano la kiimani lililoenda kwa Timotheo, ambalo Paulo anasema nami nasadiki wewe unalo. Sasa nilikuwa nataka uone hichi kitu. Huyu mama alitamka akasema, watoto wangu watamtumikia Mungu aliye hai. Hii ndio zawadi ninayompa Mungu. No matter what, no matter what, haijalishi ni nini, haijalishi ni kipi, haijalishi ni wapi, lakini alisema watamtumikia Mungu aliye hai. Hili ndio patano langu na Mungu nililoweka. Sasa yule mama aliweka agano. Kwa wakati ule mimi sikuwa ninaona kitu chochote na nilikuwa ninakataa. Hata kuna watu waliona dalili dalili wakawa wanasema wewe ni mtumishi, na nilikuwa ninakataa. Kiukweli nilikuwa ninakataa. Wakati huo mwenzangu yeye, yule mdogo wangu yeye anataka kwenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo yeye nikaona huyo ni la kwake. Kwa nilimaliza chuo nikaanza kujishughulisha na mambo yangu mengine ya kwa ajili ya maisha na kuendelea. Baada ya muda sikuelewa kitu kilichotokea. Mama alikuja kufariki, na wakati anafariki muda ukaanza kutokea, ndipo ndani yangu wito ulianza kunyanyuka. Kuna kitu kilianza kupiga kelele ndani yangu juu ya utumishi ambao Mungu alioweka ndani yangu, na sikuwa ninaelewa hichi kitu ninachokufundisha sasa hivi. Nikawa ninaenda nikipita kwenye mazingira mengi ya kupigwa vita, na wakati huo nikakutana na mahubiri ya mtumishi mmoja ambaye anaitwa Mwalimu Christopher Mwakasege, wengi tunamfahamu. Alikuwa anafundisha somo moja, alafu akasema kitu cha ajabu sana, anointed but rejected. Nilijikuta nikiwa ninazungumza, akiwa anazungumza na mimi wakati huo. Nilikuwa nimekaa karibu kiti cha mbele nikiwa ninahudumu tu kama mhudumu wa kawaida. Nakumbuka, napenda nitoe ushuhuda huu ili uelewe, uwe mzazi unayenisikiliza au mtu unayenisikiliza. Nilikuwa ninafikiri juu ya mimi wakati huo, kwa sababu nilikuwa ninaona kama dunia imenitenga, simuoni yoyote akisimama na mimi, lakini nilikuwa ninaona kama kuna upako uko juu yangu, lakini ni kama nimekataliwa. Hakuna mahali ninapojaribu kuweza kuona ya kwamba ninaenda. Wakati huo nilikuwa ninaona kukata tamaa mbele yangu. Wakati huo ninasikia utumishi ukipiga kelele kwa kiwango kikubwa sana. Sasa usiniulize kinini kilikuja kuendelea, kwa sababu ni story ndefu kidogo mpaka hapa nilipofika. Lakini ninachokuwa ninajaribu kufikiri kwa wakati ule, lile agano yule mama wakati akiwa hai hakuwa anakatia tamaa, kwa sababu alikuwa anasikia stories zilizokuwa zinanihusu mimi, alikuwa anasikia stories zilizokuwa zinahusu maisha yangu. Yeye alijaribu tu kunijuza, kuniambia labda angenyamaza asingekuja kuniambia, ingekuwa gharama zaidi. Nisikilize ninachotaka kukwambia, haikuwa rahisi sana mimi kumtumikia Mungu, lakini ilikuwa ni rahisi sana kumtumikia Mungu baada ya yule mama kuondoka. Nisikilize ninachotaka kukwambia, wakati mwingine Mungu ana makusudi ya kwake, wala usiniulize kwa nini anataka tusubiri mpaka waondoke. Nisikilize, agano lina nguvu pale ambapo mauti imetokea. Nisikilize, wakati akiwa hai lilikuwa lina nguvu ya kawaida sana. Kulikuwa kuna dalili zilikuwa zinaonyesha. Alikuwa labda anaambiwa kuna kitu ambacho mtoto wako anacho, lakini kuna wakati alipoondoka nguvu ile ya agano ikazidi kudhihirika. Nisikilize mtoto wa Mungu naye nisikiliza, usije ukatamka maneno mabaya juu ya uzao wako. Usije ukatumika kuwa kinywa cha upande wa adui, kutumika ili unaposiku unapokuja kulala, badala ya kuona baraka kwenye huo uzao, tukaendelea kuona mauti ikiendelea kutafuna huo uzao. Nisikilize mtoto wa Mungu naye nisikiliza, hichi nachofundisha cha agano la urithi ni kitu kigumu, lakini ni kitu cha maana sana kwa ajili ya kwako. Bado hatujaachilia huko tunakofundisha, lakini ninachojaribu kukueleza, wakati mwingine nilipokuwa ninajaribu kumuuliza Mungu ya kwamba utumishi unawezekanaje, wakati huo ndio wakati nilikuwa ninamuota mama kuliko wakati ni mwingine wowote ule. Kuna wakati nikauliza nikafikiri ni roho ya mauti inanifuatilia. Wakati namuuliza Mungu akaambia, unakumbuka lile neno mama alilokuambia? Ndicho nachokihitaji kukiona ndani yako. Oh, kuna wakina Samueli ambao wameachiliwa kwenye madhabahu. Wakati huo wazazi mnaonisikiliza, ndio shetani amefanya vita na hao watoto kuliko mnavyofikiri.
Saa ingine umemkatia tamaa, lakini ni Samueli uliyemtoa kwenye madhabahu ya Bwana. Nisikilize mzazi unayenisikiliza, nisikilize mlezi unayenisikiliza, usimkatie tamaa huyo kijana, usimkatie tamaa huyo unayemwona, usimkatie tamaa. Endelea kuzungumza maneno mazuri kwa ajili yake, hata kama shetani anajaribu kukutafsiria ya kwamba ni baya, ya kwamba hawezi kwenda mahali. Nisikilize, wale ambao tuliowakataa ndio waliobeba vitu vikuu katikati ya familia tunazotoka. Nisikilize mtoto wa Mungu, usimkatie tamaa, usimkatie tamaa, usizungumze maneno magumu. Nasema ya kwamba endelea kuzungumza positive kwenye kila kinachoendelea juu ya watoto wako. Wakati mwingine tumezidisha mauti juu yao kwa sababu ya kile tulichokitamka. Niko hapa, nimetumwa kwa ajili ya siku ya leo. Hatutatamka kama jinsi ambavyo Farao alitamka, alivyotamka ya kwamba uzao wa kiume uawe. Ashukuriwe Mungu ambaye aliyemuinua Shifra na Pua. Nataka nitangaze, hata kama utakuwa hauishi, Mungu akuinulie Shifra na Pua, kutunza uzao wa kiume, kutunza uzao utakaozaliwa wa Kiebrania katikati ya familia zetu. Unaweza ukajiuliza, kwa nini watoto wengine wapigwe vita? Kwa nini wa kwangu wanapigwa vita? Ni kwa sababu ya kile walichokibeba. Kuna urithi mkubwa waliobeba, na agano lao ni agano lililo bora. Nisikilize, vita yao haiwezi kuwa vita rahisi. Vita yao ni vita kubwa ambayo inahitaji watu watakaosimama na kuomboleza. Yeremia anasema, waite wanawake wenye ustadi, wanaweza kuweka kope zao na kulia na kuomboleza kwa ustadi, ili Bwana, ile mauti ambayo inayoipenya mpaka madirishani iweze kuzuia. Angalia, miji imetekwa kwa sababu kuna namna uzao umepigwa. Ndugu yangu na rafiki yangu, nilipokuwa ninasoma hii habari nikajiuliza, kwa nini wazazi wengi wamekuwa wanaanza vizuri, wako vizuri, lakini tuna kizazi kilichopotea? Ni kwa sababu adui anagundua uhakika wa kesho upo sasa kwenye kile ulicho nacho kama fedha au elimu ulio nayo. Ni uhakika wa kesho ni kulingana na uzao ulio nao sahihi. Wengine wamepigwa vita hata kwenye kile walichokuwa kwenye viuno vyao, ili wasiweze kuzaa, ili wasiweze. Shetani anawatangulia watu mali na mahali. Nisikilize, nilipokuwa ninafikiri wakati huu kwenye ile eneo, Mungu akanikumbusha hii Hosea 9:13. Efraim amepandwa mahali pazuri kama ilivyo nilivyoona Tiro na, lakini Efraim anamtolea muuaji watoto wake. Imagine, Efraim maisha yake ni mazuri, maisha yake ni mazuri. Nilikuwa najaribu kufikiri hapa, maamuzi ya mzazi au mlezi yanaweza kufuta au kuacha urithi wa watoto, urithi ambao umebebwa na watoto kuendelea kuwapo. Narudia, maamuzi yako wewe mzazi, wewe mlezi, wewe Mungu aliyekupa nafasi ya kusikiliza haya maombi na haya mafundisho siku ya leo, yanaweza kuamua aidha kuendelea kuwepo kwa ule urithi wa kiagano ambao umebebwa na uzao, hasa uzao wa kiume, au kuweza kufuta. Nisikilize vizuri, najaribu kufikiri hapa. Efraim yuko vizuri kulingana na jinsi Hosea anavyosema kiibada. Efraim yuko vizuri, anatoa sadaka kanisani. Efraim anatoa, yuko vizuri kielimu, kitaaluma, kiuchumi yuko vizuri, ndoa yuko vizuri. Lakini Efraim maamuzi yake kwa ajili ya uzao wake kunusuru kile ambacho uzao umebeba ni sawa amempa muuaji watoto wake. Imagine Efraim anavyokufa, hata kile ambacho Efraim alichokuwa nacho uwe na hakika ya kwamba kitakufa. Hatuachi legacy wa Kristo wenzangu. Mara nyingi ni rahisi sana kuona kuna watu wengi wakiwa wanacho, lakini wameondoka hata kile walichokuwa nacho kikifutika. Niko hapa kusema ya kwamba imetosha, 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 imetosha. Hebu kila mmoja wetu ajaribu kufikiri na kuamua kwenye siku hii ya leo tu. Kuna mahali ambapo tunaweza tukajihesabia haki Lakini ninachojaribu kuona ya kwamba kila mmoja mwenye kusikia kile ambacho ninachojaribu kusikia huku ndani, hebu jaribu kusimama kwenye zamu ya kwako. Inawezekana wewe ni Ephraim, umepandwa mahali pazuri, lakini isitokee ya kwamba ukampa muuaji watoto wako, ukampa muuaji watoto wako. Wakati mwingine huwezi kusema muuaji pokea watoto wangu, lakini kunyamaza kwako kimya kunaweza kukawa ni ishara ya maamuzi ya kwamba umeridhika na kile ambacho muuaji alichokidhamiria kwenye uzao wetu. Ninaomba urudie maneno haya nyuma yangu. Rudia tu maneno haya. Wewe unayenisikiliza, uwe ni mwanamke, uwe ni mwanamume, uwe ni kijana wa kiume, jiombee. Wakati mwingine hauna wa kukuombea, jiombee. Kuna kitu ulichokibeba ndani yako ni kikubwa. Ni mume wako, mwombee. Ni mke, wewe ni mke, omba kwa ajili ya mume wako. Wewe ni mwanamume, ni mume, omba kwa ajili yako kwa nafasi ulio nayo. Ni kijana, omba. Ni binti, omba. Hata kama ni mchumba wako ambaye unajua mtakuja kufunga ndoa, hata kama huna uhakika, we omba tu kwa ajili yake. Ni maombi, ni akiba hata kwa ajili ya yule sahihi ambaye Bwana atakuletea baada ya maombi au katikati ya haya maombi. Rudia tu sala hii nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tunaomba rehema, tunaomba toba kwa ajili ya vizazi vyetu na kwa ajili ya uzao wa kiume. Tunaomba toba, e Bwana, kwa sababu tumesimama mbele zako kwa nafasi uliotupa, ili e Bwana unaporehemu tuweze kunusuru kile ambacho ni kama urithi uliobebeshwa ndani ya uzao, uliobebeshwa ndani ya uzao wa kiume. Jehova mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuomba e Baba yangu wa mbinguni, e Bwana, usimame na kuturehemu, usimame na kurehemu uzao wetu, e Bwana, uzao wa kiume, urehemu e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa sababu ipo mauti, ipo mauti inayopanda dirishani, inayopanda dirishani, ipo mauti inayopanda dirishani ili kuwafutilia mbali watoto wetu walio nje na vijana katika njia kuu, katika nchi yetu ya Tanzania, katika nchi ninayoishi, katika maeneo yote ulimwenguni. Tunaomba toba, tunaomba rehema juu ya maamuzi yasiyo sahihi ya wenye maamuzi, juu ya kuweza kuharibu uzao wa kiume. Leo hii e Bwana, tunasimama kwenye zamu ya kikuhani na ya kifalme kutengua kila tamko, kila tamko la kimiungu, tamko lolote la mwenye kutamka aliyesimama kwenye madhabahu za giza, aliyesimama kwenye madhabahu za kuzimu, leo hii kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu, ninabatilisha, ninabatilisha chochote kile ambacho kilitamkwa na mwenye kutamka, kilichobeba mauti, kilichobeba mauti. Mauti yoyote ile haitafikiria uzao wangu, mauti yoyote ile haitafikiria uzao wa kiume wa kutoka katika tumbo langu, kutoka katika kiuno changu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 ninapindua kila tamko lililobeba mauti, lililobeba mauti kufuatia uzao, kufuatia uzao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watoto wangu wataishi, familia yangu itaishi na itapitisha ule urithi wa kiagano, ule urithi wa kiagano kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuomba, hebu endelea kuomba, tafuta, endelea kuomba mbele za Bwana, mbele za Bwana, kuona namna Mungu ambayo anayotusaidia Kuvushwa, kutuvusha hapa, kutuvusha hapa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu akampa mama yake Musa na dada yake Musa hekima ya kumficha Musa wakati ambapo mauti ilikuwa ikifanya kazi. Mungu akupe hekima, omba hekima, omba hekima kutangua kila mauti iliyobeba kumtafuta Musa wako, kumtafuta Musa wako aliyebeba urithi wa wewe kuvushwa, aliyebeba urithi wa wewe kuvushwa miaka 10 ijayo, miaka 5 ijayo. Ombea huduma za watumishi wa kiume, ombea huduma za watumishi vijana wa kike, ombea kwa jina la Yesu. Tamka kwa majina yao, tamka kwa majina yao, tamka kwa majina yao. Shetani akiwapiga, oh, kuna mbegu itafanikiwa kupandwa ya mauti katikati ya uzao, katikati ya taifa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna urithi wa utumishi uliowekwa ndani yao, kuna urithi wa utajiri, wa utajiri katika biashara uliowekwa ndani yao, kwa jina la Yesu. Kuna urithi wa uongozi uliowekwa ndani yao unaotafutwa, unaotafutwa. Kuna urithi wa kielimu uliowekwa ndani yao unaotafutwa. Mama simama, baba simama, kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu. Mwanamke omboleza, mwanamke omboleza, taja jina la kijana wako, taja jina la yule unayemjua, hata kama ni wa jirani yako. Oh, maombi haya yatakuwa akiba, yatakuwa akiba. Wewe taja, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Mungu anasikia, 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 anasikia ile roho ya mpinga Kristo iliyosimama, iliyosimama kwenye malango, iliyosimama kwenye uzao, kwenye uzao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakufukuzisha ewe mauti juu ya uzao wa kiume, juu ya uzao wa kiume na urithi wake uliobebwa ndani yake, urithi wa uongozi, urithi wa uongozi, urithi wa biashara, urithi wa utumishi, kwa jina la Yesu, urithi wa taaluma, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba dada, hata kama una mtoto, omba, tumbo lako litapokea. Ni maombi ya kiimani. Mungu ataona na ataachilia hiyo baraka. Mungu ataona, atapitisha huko uzao wa kiume. Ni maombi ya imani. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, linda uzao wangu wa kiume kwa jina la Yesu, na urithi ulioweka ndani yake, ulioweka ndani yake, hawatapitisha urithi mbaya kwa jina la Yesu. Utusamee Bwana, ikiwa kama wazazi au walezi, Bwana, tulisimama upande wa adui, nasi tukatamka neno lenye kubeba mauti kwa ajili ya uzao wetu, la kujikatia tamaa, kwa sababu tulijikatia tamaa. Tunaomba sasa katika jina la Yesu, usimame na utusaidie, usimame na utusaidie. Tunapindua hilo neno la madhabahu la ya kuzimu, hiyo neno ambalo kuzimu lililiandaa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Neno kutoka kwa baba yake, neno kutoka kwa mama yake juu ya huyu kijana, tunalipangua kwa jina la Yesu. Yamkini Bwana, kijana huyu anayejiombea amepita kwenye vipindi vigumu, kwa sababu kuna neno lililopata nguvu baada ya mauti ya mama yake, ya baba yake, ya mtu fulani kwenye familia ambayo ilishambulia urithi alio nao. Mungu simama, Mungu simama na damu ya Yesu, na damu ya Yesu iliyobeba agano lililo bora, iliyobeba agano lililo bora, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simama e Bwana, nusuru hii familia, nusuru hii familia. Shetani hana mamlaka juu yao tena, hana mamlaka juu yao tena. Kila mauti inayoshughulika na agano la urithi, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunatamka sasa kubatilisha hilo neno, hilo neno, hilo neno, hilo tamko, hicho kiapo cha kuzimu, hicho kiapo cha wachawi, hicho kiapo cha majini, kiapo cha waganga, kiapo cha wazee wa kale kilichobeba mauti juu ya uzao na urithi wao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana anapita, anakomboa, ndio, anakomboa, ndio. Naona nguvu za Mungu zinazoachiliwa katika Roho Mtakatifu zinapita, ndio, zinapita, ndio. Walifungwa fahamu zao zinafunguliwa sasa. Huyo baba fahamu zake zinafunguliwa sasa. Huyo mwanaume fahamu zake zinafunguliwa sasa. Huyo kijana wa kiume fahamu zake zinafunguliwa sasa. Tunakataa ufahamu uliotekwa kiasi ambacho wanacholazimishwa kuishi kama wanawake ingawa ni wanaume, kuambiwa wanaweza kuwa wanawake wakati wao ni wanaume. Kwa jina la Yesu, fikra potofu zinazoingizwa kwenye fikra zao hata katika umri mdogo walio nao tunazifuta kwa damu ya Yesu, tunazifuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kristo wa Nazareti aliye hai, Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasimama hapo, tunasimama hapo. Mungu, tunaomba hiyo mauti na izuiliwe, na izuiliwe juu yetu kama uzao wa kiume, juu ya wanaume wenzetu kwa jina la Yesu, katika nchi ya Tanzania, katika nchi ya Tanzania na bara la Afrika na dunia yote. Tunaomba maombi haya yakapenye e Bwana, yakapenye e Bwana, yakapenye e Bwana. Mungu mtakatifu, mabinti zetu watasimama na kina nani? Wataolewa na kina nani? Wataongozwa na kina nani? Kama uzao wa kiume ukipigwa, nchi yetu itasimamiwa na wakina nani? Familia zetu zitasimamiwa na wakina nani? Kama wanaume watapigwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ma spiritual wife yanayoshambulia kwenye ndoto, ma spiritual husband, wanaume, ndoto yoyote ya kukutana na mwanaume mwenzake katika ndoto hiyo, spiriti iliyopandwa juu yao tangu sasa tunaing'oa, tunaing'oa. Ndiyo, omba. Kuna wakati mwingine umeota unakutana na mwanaume mwenzako, vunja hiyo roho, vunja hiyo roho. Ni roho inayopandwa ndani yako, toka, achia sasa, kuachia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo ma spiritual wife yanayoua ule wanaume ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yanayoua ule urithi uliobeba, kwa jina la Yesu, ng'oka shetani, toka, achia, achia vizazi vyetu, achia vizazi vyetu. Mama, shika tumbo lako. Wewe ni mwanamke, shika tumbo lako. Wewe ni baba, shika kiuno chako. Sema, nang'oa kila pando lolote lile lililobeba mauti juu ya uzao wangu, halitasimama, halitakuwa. Uzao wangu utakuwa ni uzao wa kifalme, uzao wangu utakuwa ni uzao mteule, uzao wangu utakuwa ni uzao wa agano lililo bora, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na urithi wake utakuwa ni urithi ulio bora, kwa jina la Yesu. Utapitishwa na utakuwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hatutaona mauti ya watoto wetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haitatokea. Watakuwa mbele yetu, watakuwa watu wazima, watabeba kile ambacho kilitakiwa wao wabebe kama urithi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Simama kwenye nafasi yako kama mlezi, simama kwenye nafasi yako kama mzazi. Peleka damu ya Yesu kwenye shule anayosoma kijana wako, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu huko njiani wanakopita, peleka damu ya Yesu watu wanaomsimamia, peleka damu ya Yesu.
Kila mahali, kila mahali, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana anakomboa, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha ule urithi uliokuwa umepigwa, ule urithi uliokuwa umepigwa. Wanaume wanarejeshwa, wanarejeshwa tena. Sante kwa ajili ya baba anayerejeshwa, ya baba anayerejeshwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Akili zake zinarejeshwa tena, zilizopigwa, zilizoshambuliwa na ufahamu wake. Huyo kijana anarejeshwa, anarejeshwa. Mungu, achilia bidii ndani yake kama mwanaume, achilia bidii ndani yake na nguvu ndani yake kama mwanaume, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mpe nguvu ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi, maamuzi ya wakati. Mpe nguvu ya kuwa kiongozi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hatashikiliwa na makahaba tena waliobeba mauti ya kuua kile alichokibeba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nimemwombea. Nguvu zako zitawale ndani yake, ziishi ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana, kwa kuwa Mungu umesimama upande wa kwetu, umesimama upande wa kwetu, umesikia maombi, umetutendea Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba. E Bwana Mungu sikiaye maombi, Mungu sikiaye maombi tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, ninakushukuru nikiamini umesikia maombi haya na utatutendea e Bwana, utatupa hatua. Maombi haya ni mwendelezo wa maombi ya siku ya kesho. E Mungu, ninaomba kila mmoja kwa uaminifu akasimame kuomba maombi haya e Bwana, na kaone matokeo, kampe thawabu e Bwana kila mmoja aliyeomba, kila mmoja aliyeomba katika jina la Yesu. O, agano la urithi ulio bora e Bwana Mungu kaachiliwe kwenye uzao wake, hata kama na uzao wa kike peke yake. Maombi haya ya siku ya leo Baba yakawe na impact kwenye uzao wake katika jina la Yesu. Oh, akapate mkwe kwa jina la Yesu, akapate kijana ambaye amemwandaa kwenye haya maombi katika jina la Yesu Kristo. Ninajua hii ni kiu ya wazazi wengi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana kwa jina la Yesu, maombi haya na baraka hizi zitembee kwa ajili yetu sote. Kila aliyesimama, hata kama kuwa na mtoto, umjalie kuwa na mtoto, ili Bwana anufaike na baraka hizi katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya siku hii ya sita e Bwana. Tunaomba e Bwana tuandae kwa ajili ya siku ya saba na siku ya nane kwa jina la Yesu Kristo. Enda nasi e Bwana, enda nasi, bado tunakuhitaji katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, ninakushukuru. Amen. Baba Mungu amesikia kuomba kwetu. Una sadaka yako maalum Mungu anayekusemesha ndani ya moyo wako. Sio jambo la lazima, ni jambo la kusikia ndani ya moyo wako peke yake. Natamani kuomba, ninaomba niombe pamoja na wewe. Baba Mtakatifu, iridhie dhabihu hii na sadaka hii e Bwana inayoachiliwa kwenye madhabahu yako. Mungu, ninaomba ukaipokee, ukamtendee sawasawa na mapenzi yako, ukakumbushe e Bwana kama siku zile za Kornelio kwamba sala zake na sadaka zake zimekuwa ukumbusho. Maombi haya yakawe ukumbusho, ni katika jina la Yesu. Ondoa moyo wa uzito ndani yake wa kutokuombea watoto, hasa uzao wake e Bwana, katika jina la Yesu wa kiume. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, mpe stamina ya kuendelea kuomba maombi haya na kurudia na kurudia, ni katika jina la Yesu Kristo. Sikia kuomba kwetu, amen. Mungu wa mbingu na nchi awabariki ninyi nyote mliosikia na kufuatilia maombi haya ya siku ya leo. Sina la ziada. Baraka za Mungu ziendelee kuwa na ninyi nyote ambao mmeendelea kusikiliza na kufuatilia maombi haya. Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia yaliyo mema. Endelea kukaa uweponi mwa Bwana, endelea kuomba. Share na watu wengi zaidi. Ni maombi maalum kabisa ya kuombea uzao, hasa uzao wa kiume. Mungu wa mbinguni awatunze. Ni kutakie siku njema. Naomba tuagane na ile wa Galatia 6:17, na hapo ninaomba una like, Kwa the more unavyolike ibada hii ndiyo inapopushiwa hewani na YouTube kwenda kwa watu wengi zaidi. Na endelea kushare na watu wawili watatu. Kama umelike pale mwanzoni, usilike mara mbili. Ukilike mara mbili unafuta like ya kwanza. Kwa hiyo endelea kulike, kulike ni mara moja, alafu naendelea. Naomba tuungane na ile Wagalatia 6:17. Haya maombi yanaendelea kesho tena. Kuna eneo jingine, lakini katika maombi haya eneo hili la agano la urithi. Tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Mungu akubariki. Mwalimu Renald Mlawi. Shalom, shalom.